Unajua bwana, kuna watu wanajifanya wauni, lakini muuni namba moja duniani ni nzi.
Ah, acha uongo wewe.
Nzi ndo kafanya uuni. Kwa sababu gani unajua?
Nzi ana uni gani?
Ndo nakupeleka sasa kwenye historia ya nzi.
Na unanipeleka wapi?
Ehe, tulia baba, mbona una haraka? Nzi peke yake ndo aliweza kupanda ndege kufika mpaka Ulaya bila kulipa nauli.
Ah, acha uongo wewe.
Nakwambia.
Acha uongo wewe.
Yaani nzi kufika Ulaya kale tauni hajalipa nauli. Sasa unataka nikupe mtoto gani? Sasa kuna mtu mwingine anajifanya muuni leo, wakati kumbe kuna muuni nzi.
Yaani nzi uni wake uko sehemu hii?
Ndio.
Umejiona ulivyovaa.
Eh.
Umejiona ulivyovaa, umenawiri.
Eh. Ndio.
Ukiingia maruato, ukivua nguo tu, kauona ulaini.
Nzi muuni. Natokee Sawa sawa. Kwanza umekuwa muungwana umetusalimia, njoo baba.
Eh?
Njoo baba tuongee.
Vipi?
Yaani wewe umekuwa muungwana unataka kutusalimia tu na sisi tunakueleza vitu. Njoo.
Ale almanusura amemponya nzi.
Eh. Vipi ndugu yangu? Kama kawaida. Eh bwana, sisi kwa kitu kimoja. Wewe sisi ni mwanaume mwenzetu. Tunafanya hili kwa ajili ya kukuokoa. Wewe mwanamke mwizi, utaingia hapo ndani, ukija kutoka utatoka kivingine.
Unasema?
Yaani hapo unapoingia ndani anaenda kukutoa upepo.
Antoe upepo mimi?
Wewe ndio anaenda kukutoa upepo. Choli wao ndio wenyewe wanasema choli choli ndio huyo.
Hii. Nyinyi mbona wanafiki?
Sio wanafiki, sisi tunakwambia ukweli. Hiyo msaada wako mwenyewe.
Yaani nyie mibaba mizima mmekaa hapa kazeni unafiki.
Na tunakuelekeza vizuri.
Wewe mtoto alivyokuwa mzuri anaweza kawa mwizi yule. Wewe umbea utakusaidia nini? Unapata dhambi ya bure, umevaa kofia nzuri, ostazi, kumbe huna lolote, angalia na macho yake kwanza yale. Wewe mbea, una tamaa.
Sawa.
Umemwona yule mtoto mzuri, macho roho inakwenda mbio kama futawizi.
Sawa, haina shida.
Haina sawa wapi kenge wewe?
Sisi ndo tumekaa hapa kwa ajili ya usalama.
Mwangalie macho yako. Toka hapa, wivu tu.
Wivu baba.
Umeliona lile zigo zuri, macho yamekutoka.
Sawa baba, sawa.
Ah, sasa tuulize sisi wa mtaani ndo tunajua kila
Nenda huko. Ewe
Mwache, mwache,
kitu.
nini?
mwache, mwache.
Ah, sawa baba, haina
Nenda baba.
Roho zinaenda mbio kama futawizi.
shida.
Nenda baba.
Sawa.
Sawa, sawa.
Inawahusu hao.
Nenda sasa, nenda utakalo yako toka
Kenge.
Tunakusubiri hapa, tunakusubiri hapa.
juu juu kama unakula mlenda.
Tamaa tu, angalie
Eh.
Haina shida.
kwanza. Mbwa nyinyi.
Sisi hapa sawa wewe tu.
Mbwa nyinyi.
Wewe mbuzi. Nenda kachinje.
Tamaa.
Tamaa gani?
Na lazima utolee filigisi hapa.
Wewe umekuja tu mtaani bado ulizie watu, sisi tumejitolea kukuelekeza unajifanya namna gani?
Unaona kwa mfano yeye anaweza kawa kama hivyo na
Acha na yeye mwenyewe anajua huyo anachokifanya.
Haya maradhi tu.
Eh, tuletee supu.
mbuzi baba yako.
Haina shida.
Tunasubiria msiba upite hapa.
Yaani mtu unamuelekeza
Pumbavu wewe.
Eh.
vizuri lakini hataki kukuelewa.
Twende baby.
Ah, subiri.
Yaani mpaka likukute. Mpaka likukute ndio utajua.
Ndio ulijua eh. Mwana kulitafuta.
Mwana kulipata mtoto akililia wembe mpe.
Watoto wa siku hizi kwa wembe.
Wanaenda kunyoa.
Lala.
Wananyoa nywele zake mtu anatakiwa asuke, anataka asuke hapa. Azinyoa.
Zamani ilikuwa hivyo sawa.
Mwache tu na shughuli zake. Kwa sababu kuna vitu vingi ukitaka kuongea na mimi nataka kuongea. Ukitaka kuongea na mimi nataka kuongea.
Si mchezo. Ah! Kumekucha.
Kumekucha tayari.
Kumekucha.
Oho, huyo.
Baba yangu. Kipande cha baba kile kama
Babalira balalira balalira balala.
anakuja.
Anakuja maskini jamani, cheki kubele jamani.
Kipande cha baba kinadhalilika maskini ya Mungu.
Ah. Hi.
Alafu kina shepu tu maskini ya Mungu.
Sisikia la mkuu.
Ndugu yangu ashamuosha tayari.
Tayari huyo.
Brother. Kwani hii gesi ina mlango wa nyuma?
Eh?
Hii gesi ina mlango wa nyuma? Hii gesi ina mlango wa nyuma kwamba nyingine kule inatoka?
Kwani uliingilia mlango gani?
Ah, niliingilia mlango huu.
Ah, basi ndio wa kutokea.
Tayari.
Tayari eh?
Tayari.
Nini? Ah.
Yeah.
Kiona mtu mzima analia ujue.
Analia mbele za watu.
Yule binti hajapita hapa?
Eh?
Wapi?
Yule nilikuwa nimeingia naye hapa mpaka mkaniita. Lakini mimi niliwasalimia ndugu zangu.
Wewe mbona mbea sana? Sana tutetea masuala yako mbea uliofanya ndani huko na mwanamke unakuja kutuambia sisi na tuhusu nini?
Ah.
Afu kipande cha baba afu unaonekana mbea.
Ya nini sisi mpaka tuyajue?
Msinifanyie hivyo mimi mwanamume mwenzenu jamani.
Wewe unataka tukufanyie vipi? Tukufanyie vipi? Na sisi hatuwezi kukufanyia wewe mwanaume mwenzetu kweli.
Ina maana yule binti ya kupita hapa kabisa.
Binti gani bwana eh? Tumekwambia hapa kwa unasema oh, wanaume wazima mmekaa wambea kwa ajili ya kufuatilia mambo ya watu. Tukasema ah, sawa, mimi hapa kutokuswalisha wewe wa kuingia guest. Kilichokukuta.
Lakini unaelekea kabisa kama ustazi imani unayo, nisaidie.
Alafu umekuja na tikisa manyonyo sasa hivi.
Si ndio nilikwambia?
Ushaibiwa.
Hiyo tayari. Yule mwanamke anaitwa Kishada.
Na
Jina lake ndo Kishada.
Kishada. Yaani yule akipita ujue ndo sha.
Na maana hapa atakuwa kapita.
Ah, sijui. Nafikiri anaonekana hata fanya nini? Ah, wewe si umeenda kule guest imekuwaje?
Nani? Kipande cha mtu. Hilo taulo hilo la guest hilo.
Ah, naenda kumtafuta.
Rudisha taulo la guest.
Rudisha taulo la guest.
Hamna, naenda kumtafuta.
Unaenda kumtafuta nini bana eh?
Sasa nirudishe taulo, mimi ndani sina kitu.
Hilo taulo la guest. Hakuna.
Sasa hivyo tambia hivyo hivyo.
Yaani mimi huku ndani mbembele.
Ndio.
Anakwambiaje? Toa hilo taulo rudisha bana.
Chezesha buno hiyo.
Naonyesha munyo na akili mpumbavu wewe.
Wewe rudisha wewe mwambie akamfuate meneja.
Oye, na taulo meneja. Meneja taulo wenu meneja taulo. Lina yeye taulo. Meneja.
No, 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 no.
Meneja. Taulo.
Anakimbia nao taulo la guest. Anakimbia nao.